Wakati wakulima wakifurahia ongezeko la bei za kahawa, ambapo kilo moja ya kahawa aina ya Robusta ikifikia wastani wa $2 hivi sasa, huku kahawa aina ya Arabica ikifikia wastani wa $4. Matamanio ya wakulima ni kuwa na mazingira wezeshi ili kukuza zaidi uzalishaji wa kahawa iliyo bora. Hata hivyo, kilio chao bado ni kwenye mahitaji muhimu ikiwemo huduma za ugani, mbolea na gharama za maandalizi ya mashamba yao.
Kwa sehemu ya kupata mbolea, maandalizi ya shamba, kwa mfano matandazo, na changamoto kwa kweli ni nyingi mkulima unazozipata.
Tungepatiwa mbolea angalau kwenye vituo vyetu vya kahawa, tukakopwa, tukawekwa kwenye mashamba yetu. Wakati tunakuja kupima kahawa, tukawa tunakatwa kidogo kidogo kwa ajili ya kulipia hiyo mbolea tuliyoichukua kuiweka kwenye mashamba yetu.
Takriban asilimia 95 ya kahawa inayozalishwa mkoani Kagera inauzwa katika masoko ya kimataifa. Ili kuimarisha biashara katika masoko hayo, uzalishaji kwa viwango vinavyotakiwa ni muhimu. Kutokana na ukweli huo, Chama Kikuu cha Ushirika wa Kahawa mkoani Kagera KCU kinachukua jitihada za kuhakikisha pamoja na mambo mengine, upatikanaji wa huduma za ugani kwa wakulima wa kahawa unakuwa wa uhakika.
Tunao maafisa ugani ambao wanawasaidia kule wakulima vijijini. Ni maafisa ugani walioajiriwa na KCU, wamepewa vitendea kazi, wamepewa pikipiki, wamepewa vishikwambi ili iwe rahisi kuwafikia wakulima.
Aidha, Mashulano ameeleza kuwa ili kuwawezesha kifedha wanachama wao kwa ajili ya maandalizi ya mashamba ama pale wanapocheleweshewa malipo yao, wameanzisha chama cha kuweka na kukopa ili kutatua baadhi ya changamoto hizo.
Tumeweza kuanzisha SACCOS inayoitwa Kahawa Kagera SACCOS ili mkulima aweze kukopa pesa pale ambapo anakuwa bado msimu haujafunguliwa. Hilo kidogo la kuchelewesha fedha tumeweza kuwapelekea. Kwa hiyo tunawashauri waende pale kwenye SACCOS, waje kwenye SACCOS wakope.
Retas Urasa ni afisa ugani na mafunzo katika taasisi ya utafiti wa kahawa Tanzania TACRI. Kwake huduma bora za ugani zinapaswa kwenda sambamba na mbegu bora.
Tunawaelekeza wakulima ni namna gani wanaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo tunaangalia sana sana. Kuna swala zima la kupanda kwa wakati, lakini vile vile tuna swala zima la kuweka matandazo, kutengeneza makinga maji, kupanda miti ya kivuli. Hizo zote ni namna ambazo tunaweza tukawaelekeza kwa sasa, wakati tunaendelea na mchakato wa kuanza majaribio ambayo yanaweza yakasaidia katika kupata aina ambazo zinaweza zikawa zinahimili changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Jijini Dar es Salaam nimezungumza na Malembo Lucas ambaye ni mshauri mwelekezo wa masuala ya kilimo biashara. Anasema kama ilivyo kwenye mkakati wa kukuza soko la nje kwenye mazao mengi ya biashara, hivi sasa Tanzania pia inapaswa kuweka nguvu kwenye kuongeza thamani ya mazao hayo, kwani kuuza mazao ghafi kunapoteza kiwango kikubwa cha fedha.
Hili ni zao la kibiashara, lakini ni zao ambalo limeshika linatupa fedha nyingi za kigeni. Ni miongoni mwa mazao nchini Tanzania kwa historia ambayo yamekuwa yakitupatia fedha za kigeni. Kwa hiyo tunapaswa kuweka jicho la tatu, kama ni kukaribisha wawekezaji, kama ni wawekezaji wa ndani. Na sasa hivi teknolojia imekuwa si ghali kama ilivyokuwa awali. Sasa hivi teknolojia hata ya kuongeza thamani bado imekuwa na upatikanaji wake umekuwa ni rahisi.
Mkakati wa Tanzania ni kuzalisha walau tani 85,000 kwa msimu wa mwaka 2024-2025 kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo. Ili kufikia azma hiyo, imepanga kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba 4,000 kwenye wilaya za Misenyi na Karagwe mkoani Kagera, kusambaza miche bora na mbolea ya ruzuku, huku ikihamasisha wakazi wa mikoa inayolima zao la kahawa kote nchini kuchangamkia kilimo hiko, wakati huu kukiwa na uhakika wa soko na bei nzuri. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.